Barabara kabisa ni saa 12 magharibi majira ya Afrika Mashariki, tarehe ni 27 mwezi wa Septemba mwaka 2023. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo unatazama jukwaa la KTN. Karibu sana. Leo tutakuwa tukiangazia masuala yanayofungamana na mabadiliko tabia nchi, hususan taifa linapokodolea macho yale ambayo watabiri wa hali ya hewa wamesema ni mvua za El Nino. Je, mvua hizi za El Nino zinapokuja zinakuwa na athari gani katika jamii? Na je, jamii zinafaa kujiandaa vipi hususan kabla ya mvua hizi kufika? Je, mvua hizi ni baraka ama ni majanga kwa jamii? Tutaweza kujua. Mimi naitwa Suleiman Yeri, lakini kwanza nataka tuangazie hii taarifa ambayo itatujengea msingi wa majadiliano yetu leo hapa studioni, manake ninao wanachama kutoka Kajiado. Watajieleza wao kule Kajiado wameweka mikakati gani hususan katika kukabili mabadiliko tabia nchi na vile vile kuhakikisha kwamba wanaweza kukabili El Nino ambayo inatarajiwa kuanza mwezi ujao humu nchini na itadumu kwa takriban mwezi mzima. Hivi basi zaidi ya wakulima 2000 kutoka mjini Oloitoktok, Kajiado Kusini wamezindua mradi wa maji kwa kuchimbwa kwa bwawa ambalo litawasaidia kuimarisha shughuli za kilimo. Aidha, bwawa hilo litatumika kuyahifadhi maji ya mvua ya El Nino inayotarajiwa kunyesha mwezi ujao. Aidha, wakulima hao wamesema kuwa hatua hiyo itachangia kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga, kwani wanalenga kupanda zaidi ya miche milioni 1.
Loitoktok, Kajiado Kusini. Taswira ya ukame iliyochangiwa na shughuli hasi za binadamu. Matokeo yake sasa ni mabadiliko ya tabia nchi. Hali hii imeathiri jamii ya wafugaji ya Wamasai ambao hutegemea mifugo kwa maisha yao. Hata hivyo, mikakati ambayo wanakusudia kuweka huenda ikabadilisha hali iwapo itafanikiwa. Mradi wa bwawa wa maji huenda ukarejesha taswira ya miaka 10 iliyopita ambapo eneo hili lilikuwa kijani huku mifugo wakinawiri.
Kajiado South ilikuwa namba 2 katika food basket, production ya food basket, katika food basket ya zile constituencies zilikuwa zinatoa chakula sana baada ya Kitale. Lakini leo hii sisi tuko chini kidogo kwa sababu ya climate change. Tukipewa maji, nataka kuhakikisha kwamba hii maji tumepewa leo na hii ingine tumepewa Rombo, tunaenda kutumia kwa mambo ya ukulima na kuhakikisha nchi yetu itakuwa inapata vyakula kama nchi yetu jirani ya Tanzania.
Kila mkulima atakuwa na uwezo wa kulima eka 2, aoteshe miti 100, aoteshe miti ya matunda 20. Na kama vile unaona hapa kando kuna kahawa. Hapa zamani kahawa ilikuwa kwa wingi, lakini kwa sababu masigara yaliharibika, Mungu akituwezesha na serikali ikitusupport, tutakuwa na uwezo wa kurudisha hali yetu ya mwanzo vile tulikuwa na lima kahawa.
Ni hatua ambayo imechangamkiwa na wakulima ambao wanasema kuwa iwapo utafanikiwa utachangia kuongeza kiwango cha uzalishaji wa mazao. Kwa kipindi cha miaka 4 hivi wamekuwa wakikosa chakula na kupoteza mifugo wao kwa kutokana na kiangazi kikali ambacho kimekuwa kikishuhudiwa maeneo mengi ya taifa.
Beru imekufa kwa ajili ya hiyo njaa. Na hii mwaka ni kama mwaka 3 hatujapata chakula.
Tunashukuru hii kamati ambayo imekuja na hii maono ya kurudisha Loitoktok kama zamani. Tunaomba serikali isaidie sisi, hii damu ijengwe kubwa kabisa kuliko zote Kenya, ili isaidie wananchi wa hapa.
Aidha, wakulima hawa wanakiri changamoto chungu nzima wanazokumbana nazo ikiwemo ukosefu wa maji ya kunyunyizia miche pindi waipandapo. Mradi huu utaipa Oloitoktok sura mpya na kutumika kwa upanzi wa makuzi ya vyakula tofauti. Kwa sasa taifa huagiza vyakula katika nchi jirani ya Tanzania licha ya kuwa eneo hili ni mpaka kati ya Kenya na taifa hilo.
Tumejiunga ili tuweze kufanya mpango ya unyunyizaji wa maji, kuotesha miti ili mvua irudi, pia watu watapata mapato.
Wakulima hawa wanatarajiwa kupanda miche zaidi ya milioni 1 kwa kipindi cha miezi 5 na kufanya ukulima wa matunda sawa na vyakula vya kuliwa na kuuzwa. Imuraget Catherine, KTN News.
Bila shaka karibu sana katika swala zima hili ambalo tunataka kuliangazia, ambapo kama ulivyomsikia mwenzangu hapo akikufahamisha kwa kina kuhusiana na mikakati ambayo imewekwa hususan katika kuhakikisha kwamba tunaafikia upanzi wa miti na vile vile tunaweza kuongeza utoshelezo wa chakula, manake ndio baadhi ya zile ambazo malengo ya serikali hii ya Kenya Kwanza inataka kufikia.
Lakini tunavyojua kaunti ya Kajiado ni kaunti ambayo imeathirika pakubwa, hususan katika msimu wa kiangazi ambacho wacha niseme kimekamilika, lakini kuna baadhi ya sehemu ambacho bado zinaendelea kuhisi kiangazi hicho. Kwa hivyo kaunti ya Kajiado ikiwa miongoni mwa zile kaunti ambazo zimeathirika pakubwa, wakazi wanafanya nini? Hali ilikuwaje? Je, wameathirika kwa kiwango gani? Je, wakazi wenyewe wanafaa kulaumiwa kwa kuendeleza shughuli ambazo ni uharibifu wa binadamu katika mazingira yetu, ama ni hali ya Mungu mwenyewe ameamua, kwa sababu kila kitu wenyewe binadamu husema Mungu amepanga. Karibuni studioni, ni siyaseme sana nikayamaliza. Bwana James Ndung'u na vile vile tunaye Bwana Francis Kiaria. Karibuni sana studioni. Labda mkijifahamisha, mkitufahamisha kwa wananchi, Bwana Ndung'u, mumetokea wapi?
Asante sana Suleiman. Kwa majina naitwa James Ndung'u Diga. Mimi ni mkaaji wa Loitoktok. Mimi ni mkulima, mfanyi biashara na pia ni mwenyekiti wa kundi la wakulima ambao wameangazia hili jambo na wakaona lazima tutafute suluhisho ya kudumu ili hili janga lituondokee. Na naishi kule Loitoktok. Loitoktok iko katika Kajiado South, Kajiado County.
Asante. Bwana Francis.
Francis ni mkulima, pia professionally ni mwalimu, na ninajihusisha pia na hali ya kuangalia mazingira imeharibika kiasi gani, kwa sababu tangia mwanzo tumekuwa tukipata mvua, lakini mvua umeenda ukiisha kuisha.
Naam.
Leo hii kama muda wa miaka 4 hivi hali ya mvua hamna. Kwa hivyo hali ya mvua kutokuwa, chakula hamna, kiangazi imetugonga, sio mwanadamu peke yake, hata mifugo imeathirika zaidi.
Hali imekuwa vipi kama wewe mkazi wa Kajiado, Bwana Francis? Chama chenu cha Kirima Agroforestry kimekuwa kikifanya nini? Kwa nini mliamua kuja na chama kwanza? Kwa sababu ya nini haswa?
Baada ya kuona yale ambayo yametukuba, na si mwaka moja mbili au tatu, inaenda sasa karibu miaka 5, tukaona hii swala la kila wakati kuomba msaada, serikali pia naye itafika mahali ichoke, kwa sababu kama mwaka huu unaenda kuisha, tumekuwa na kiangazi kubwa, njaa imetukuba kweli kweli, na hamna hali ya chakula kule. Tukaona ni vyema tuhamasishe wengi wetu wakaja na swala la tuanze mambo ya kulima na maji kama sehemu zingine ambazo huwa zinalima na wakaaji wa hizo eneo wanapata chakula. Tukajiunga kama kikundi, tukahamasisha wale wote ambaye tunakaa nyanda moja ambayo inaitwa Upper Belt. Na katika hiyo Upper Belt ambaye ndio imeathirika mno, kwa sababu hiyo ndio eneo ambaye miaka iliyopita ndiko chakula ilikuwa inatoka. Kulingana na kutokuwa na chakula, kila mmoja amekuwa mshirika wa hizi chama cha Kirima Agroforestry. Na ombi letu kubwa ni tuweze kupata miche na maji, kwa sababu hali kubwa ambayo imesababisha hii ni kutokuwa na miche. Na miche, vile mwenyekiti amesema, kutoka sehemu tunaokaa ubali wa about 3-4 kilomita utaingia nchi ya Tanzania. Kwao mvua ni tele, vyakula bichi hata saa hii tunaongea bado inapatikana kule. Kwetu chakula bichi hamna, hata hiyo kavu hamna. Ndipo tukaja na hii swala la Kirima Agroforestry Farmers.
Mi nataka tu kuwarudisha nyuma kwanza, ndio Mkenya yulio nyumbani aelewe, kwa sababu kabla ya kuipigia debe Kirima, nyinyi kama wakulima wa hapo awali, hali ilikuwa vipi katika eneo hilo la Oloitoktok? Na labda kwa nini mwanadhani mvua inaishia kilomita 1 tu isiingie Kenya, iishie Tanzania, ibaki kule? Kipi kinasababisha swala hilo?
Asante. Suleiman, katika historia ya eneo la Kajiado na haswa Kajiado South ina sehemu mbili. Kuna sehemu ya upper belt na sehemu ya lower belt. Lower belt inatumika sana kwa wafugaji. Hapo ndipo kuna group ranches na wenyeji wa Loitoktok kwa eneo ya chini hutegemea sana kilimo ya ufugaji. Lakini eneo la juu ndio hutegemewa na kilimo cha mvua. Na katika historia ya Loitoktok, Ukiangalia pande ya juu, sehemu kubwa iliyokuwa inatumika katika ukulima, mvua imekatika kama miaka 5, 6, 7, na haswa sana ni kwa sababu ya climate change, na haswa tukaharibu mazingira yetu. Tunapoangazia vile mavuno yalikuwa mwanzo, mwaka wa 2011 na 12, katika eneo la Loitoktok, ekari moja ya shamba ilikuwa inatoa maharagwe zaidi ya gunia 12.
Ekari moja.
Ekari moja. Saa hii huwezi pata hata gunia 2. Kama mwaka huu hatukupata mavuno kwa sababu hali ya anga imekuwa mbaya. Tulipochukua hii nafasi ya kupanga mambo ya kilimo, tuliangazia shida tunazozipata na haswa kwa sababu ya eneo yetu, na tiposa tukahamasisha wakulima wetu haswa wanaohusika katika ukulima wanaotegemea maji. Jambo linalokuwa ngumu ni kuwa hawana njia ingine yeyote ya mapato, na ndiposa sasa tukaona tukiangazia hili jambo tutaweza kulisha jamii zingine wanaotegemea kilimo pande ya juu na wanaofuga. Kama miaka ya zamani, Loitoktok ilikuwa ya pili kutoka Kitale, mahali chakula ilikuwa natoka mingi, lakini sasa hamna, tunapata chakula kutoka Tanzania.
Tumekosea wapi?
Tukiangalia vizuri sana, hata kama hali ya mazingira imekuwa mbaya, sisi wenyewe tumechangia 70%, kwa sababu tulipotoa mashamba yetu tukafanya yawe ya kilimo, hatukuotesha miti. Hilo jambo likawa kero sana, na diposa unakuta mambo tuliyoyafanya miaka 10 iliyopita tunapata matokeo saa na hadhara zake wakati huu. Na diposa tumekutana na wakulima wa eneo hiyo, zaidi ya wakulima 7,000, na tayari walioamua kwa kauli moja, hili jambo litakoma. Tukaleta pendekezo moja la kilima agroforestry, wakulima wote waketi tuangazie jambo moja.
Nikimuhusisha Bwana Katibu labda. Bwana Mwenyekiti amezungumzia makosa tuliyoyafanya miaka 7. Unadhani ni makosa gani ambayo wanajamii waliyafanya miaka hiyo 7 ya nyuma ambayo yanahitaji sasa hivi kukosolewa ama kurekebishwa?
So jambo la kwanza, watu hawaoni umuhimu wa msitu. Ninapokupatia shamba langu,
Huu msitu mnautaja unaitwaje?
hasa sisi hatutaki kusema is the normal national forest, ambaye wakati tukiingia kule msitu ya kawaida ambaye haijaoteshwa na mtu ni yale ile ya jadi, yale ile misitu ilikuwa ya jadi yale ilikuweko.
Misitu ya jadi. Naam.
Tumeingilia kilimo zaidi, uchomaji wa makaa pia. Wakati ninachukua shamba la kukodesha, mwenye shamba ananikodeshea, unapewa uhuru ya kuondoa ile kichaka yote, uweke mimea yako bila kwanza kuweka mawazo kwamba hii msitu wakati wa kale mvua ilikuwa inakuja kwa sababu yake. Kwa hivyo vile mwenyekiti amesema, leo hii kazi ambayo imefanywa na sisi miaka 10 iliyopita ndio leo hii tunajutia, na imekuwa kali mno kwamba kila mmoja anapiga darubini miaka ingine 2-3, kama hakuna mabadiliko atakuwa pande gani?
Nieleze wewe mwenyewe Bwana Katibu, kabla ya kufika penye tumefika, ukipanda mimea yako wakati wa nyuma ulikuwa unajihusisha na kilimo gani na kilikuwa kinakupatia faida zipi ambazo sasa hivi zimebadilika?
Mimi ni mkulima, nilikuwa nalima vizuri kwa shamba ya kukodisha na yangu mwenyewe. Nilikuwa nalima kwenye hekari 10 na nilikuwa napiga mahesabu yangu vizuri kwamba nikilima hizo heka, kila heka ilikuwa kwa wastani ingenipa gunia 22 ya mahindi kwa eka moja. Ukiangalia maharage pia, kwa sababu kule tunaotesha pia maharage, msimu wa kwanza ningepata katika kila heka kama gunia 6-7. Tukienda msimu wa pili, kwa sababu kibidi kile tulikuwa tunaweka mimea yetu mara mbili kwa mwaka. Pia ule msimu wa pili ambaye sio mvua kubwa, pia tulikuwa tunaufunia mahindi na pia unaufunia maharage. Leo hii hakuna msimu yoyote, wacha ile ya mvua kubwa, hata ile ya mvua kidogo haipatikani chochote. Leo hii tukiweka hasara, kama mwaka jana nilikuwa nimelima heka 6 na Ilistua kwa sababu kwa heka moja nilikuwa napata gunia moja ya maharage. Mahindi sikupata chochote, ilikauka yote
Kabla wakati ama
kabla wakati. Jua iliingia kabla mahindi hayajakomaa. Kuchanua tu ilichanua ikaishia hapo. Ukienda kufyekea ng'ombe, ukifyeka haijakomaa ile ya kuwekea ng'ombe, inaoza. Kwa hivyo mpaka hata ng'ombe zikawa na hasara.
Inasikitisha kuona masuala kama haya. Lakini pia kuna hili jambo linajitokeza Bwana Mwenyekiti, kwamba wakulima bado wamesalia katika mbinu za zamani. Unadhani hilo linachangia kwamba ulimaji wa zamani hatuja kumbatia mbegu za kisasa, ama nyinyi mnatumia mbegu zipi? Mbegu asili ama hizi mbegu synthetic?
Suleiman, katika ukulima wa kwetu tunatumia mbegu na haswa ya kisasa, lakini changamoto ambayo tumepata ni kati ya mbolea ambazo hutumika, na tumekuja kuona ya kuwa tukitumia mbolea za aina hiyo mazao yetu imerudi chini sana. Hiyo ni namba moja. Ya pili, kwa sababu ya mvua. Na nikwambie Suleiman, uelewe hapa, tuna forest cover ya Loitoktok Forest ambaye haijaharibiwa hata kidogo, imeshikana na iko intact na miti yako sawa sawa, ambayo imepakana na forest ya Tanzania.
Bila shaka.
Lakini kutoka forest ya Kenya 1 or 2 kilometers mvua inafika hapo chini, hamna mvua,
Hili ni swala la kijiografia ama ni swala la linachangiwa na mlima Kilimanjaro?
kwa kuwa mvua inafuatilia mpaka miti imefika. Kwa hivyo tunapata kuadhirika zaidi kwa sababu hatuna miti. Tunapoongea hivi, hata wakati huu Tanzania bado wanatupea mahindi ya kula mpaka sasa, na tuipata mvua msimu mmoja mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5. Katika eneo yetu utakuta kuna mafuriko yanateremka, kwetu hakuna mvua, lakini juu ya mlima kuna mvua. Ile jambo la kushangaza ni kuwa wale majirani zetu wametunza misitu yao vizuri na shamba system. Lakini wacha nilete hilo jambo, wanatumia shamba system vizuri sana, na kwa sababu katika policy ya serikali yetu shamba system halipo, ndiposa tumekuja na pendekezo hili ya shamba system ambayo sio ya kuingia kwa msitu, na ndio ningetaka kukalia vile mtaratibu tuliochukua.
Shamba system. Kabla tupe pendekezo lako, shamba system ina, kwa sababu uko karibu na Tanzania, shamba system wanaotumia wao ni ipi ambao unadhani imefanya kazi?
Yes, imefanya kazi vizuri sana kwa sababu tunapoongea hivi msimu huu kuanzia mwanzo wa mwezi wa 9 wameanza kuvuna miti na mbao inayotumika kwetu saa hii inatoka Tanzania. Immediately wakianza kuvuna mwezi huu tu wamepeana hayo mashamba yao, na katika hayo mashamba yao wameanza kulima viazi, kuotesha mahindi. Hayo hayo tu mahindi ndio tunaletewa kwa soko yetu.
Wanapanda ndani ya misitu ama wanapanda nje ya misitu?
Misitu ya serikali,
Labda unaweza msaidia ama
misitu ya serikali na mengine nje ya misitu ya serikali, kwa sababu kando na misitu ya serikali hali yao iko tulivu sana katika kilimo. Kwa hivyo hata sehemu yetu iliyoshika karibu na forest bado mazao yako sawa sawa, wanavuna sawa sawa na walioko jirani zetu, lakini ukitoka tu kilomita 1 mambo yanabadilika.
yanabadilikia wapi? Huu mto mikondo inakuwa miwili ikifikia wapi? Kwa nini?
Kuna swala moja Bwana Suleiman nataka kuguzia.
Bila shaka.
Tunapoongea mambo ya, umeuliza swala la jiografia ama ni nini hii imechangia.
No.
Mimi nataka kukwambia pamoja na jiografia, jiografia haijakuja juzi ama miaka 3 iliyopita.
No.
Swala la jiografia limekuweko tangia hizo miaka ambaye wakulima walikuwa wanapata chakula. Mimi naona ile mchango mkubwa sisi kama wana Loitoktok tumeifanya ni kwamba hatukuangalia na hatukuwa na ile somo kwamba hii miche ambaye tuko naye tangia mwanzo ina umuhimu gani kwa hali ya kuleta mvua. Leo hii ndio watu wanaanza kuona kweli ile miti ama ile msimu, ile miaka ya zamani, kwa nini ilikuwa inatoa chakula zaidi. Wanaisoma na majirani zetu kwamba hiyo miaka walikuwa bado wanatupatia chakula greens, kama chakula peas wanatoa ya hii chakula ambaye ni bichi kila wakati wanaye.
Njegere, no.
Kwa nini wanaye? Na sisi tulikuweko wakati huo. Hilo ndilo swala kubwa kwamba jiografia pamoja na jiografia, Sisi kama wakaaji wa Loitoktok inaonekana kidogo tumechangia hata zaidi kwamba kumaliza misitu. Na jiografia ikiingia, tunasema the higher you go the cooler it becomes. Imekuwa contrary, the higher you go the hotter it becomes in Loitoktok.
Kwa maana gani?
Na in critical way, wakati tunasema weeds, upepo ukitoka baharini kama miaka ya zamani, inapokuja katika ile eneo ikielekea mlimani, mara kwa mara huwa inakingwa na miti ambaye iko katika ile nyanda ya chini. Leo hii hiyo miti hakuna. Kwa hivyo ile upepo ambao umebebana na ile vepa ya mvua yote inaelekeza mlimani, na unajua ikifika mlimani imefika to the top, mvua yote inamwagika Tanzania.
Na si theluji inawaathiri kwa sababu mlima Kilimanjaro huwa na theluji ambayo humwagika, yani nikimaanisha snow haiwaathiri, maanake wanasema snow pia huchoma mazao.
Bwana Suleiman, theluji ipo kule juu ya milima, lakini wakati wa miaka ya zamani theluji ilikuwa kwa wingi. Pia hata hiyo climate change imechangia hata wana Tanzania. Kuna mito ilikuwa inatoka Tanzania inakuja mingi mpaka Kenya, bado imekatika. So inapokatika ni kumaanisha hii adhari inaenda ikisukuma hata nchi jirani, na ndipo sasa hili jambo lisipoangaziwa vizuri, hata yale the water levels katika county yetu na sub county yetu inaendelea kurudi chini. Kwa hivyo miaka inakuja hata hizi boreholes zitakuja kupunguza maji kwa sababu the water levels zinarudi chini.
Naam. Wanasema aquifers, zile hifadhi za maji huko chini.
Yes, yes, yes.
Lakini ulikuwa unazungumzia swala la shamba system.
Yes.
Kwa nini unadhani shamba system nchini Kenya haikufanya kazi mpaka ikapigwa marufuku?
Shamba system naona kama ni kutumia ilitumika vibaya, lakini ilikuwa jambo la muhimu sana katika ukulima. Na kwa sababu wakulima wengi mapato yao yako chini. So kwa hivyo walikuwa wanategemea wapewe shamba na serikali, waoteshe chakula, wapate mavuno, wasaidie nchi kuwa na hewa nzuri na kuwa na miti. Na hilo jambo liko la muhimu sana, kwa sababu kuna sehemu mingi katika misitu zetu ambazo bado hazijalimwa, hazina miti na zinapaswa kuwa na miche ya kutosha,
Na rutuba yake bado ni nzuri.
na rutuba yake pia iko juu sana, na ndiposa wakulima walikuwa wanategemea hilo jambo sana. Tukilinganisha hata na kule kwetu, mahali ya miche ikirudi na miti iwe mingi, mvua inarudi automatic. Na kurudi automatic ni kumaanisha wakulima watapata mapato,
Mazuri.
wanyama hawataathirika, wanyama wa pori hawataathirika, na ndiposa tumekuja na the new system, Bwana Suleiman.
Takuja tuje tuangazie hiyo new system. Nataka kuisikia sana.
Yes.
Bado nataka nisikie kwako mwalimu, swala zima linalofungamana na shamba system. Serikali imelaumu kwamba wakulima pia walihusika sana katika uharibifu wa miti kwa sababu walikuwa wanakata wakipanda na hawarudishi tena, wanapanda tu mazao yao. Naam.
Mimi ninaunga serikali mkono kwa upande mmoja na kusema kwamba panapoingia watu wafanye jambo bila kuwekewa sheria ambaye itaonyesha kabisa msimamo wa serikali, ile saba system haingeenda vyema. Kwa hivyo mimi ninaona kwamba kunapowekwa mikakati na kila mtu ajue umuhimu wa lolote lile analolifanya, madhara yake, kwa sababu leo hii ukiongea mambo ya njaa Loitoktok, watu ambao hawajawahi pewa ama omba chakula, leo hii wameingia hiyo nini ya kuomba chakula, wako katika hiyo level saa hii, hiyo upper belt. Unakuta mtu anakuambia kwangu watoto hawajakula, na mtu ana shamba, lakini ukisikiza hadithi yake anakupatia mambo ya chakula yote ilikauka kabla. Na ndio wakati hili swala la namna ambaye tuna the Kilima Agroforestry came in, kila mtu alikubali kuunga mkono. Kweli tukipata mwelekeo huu, swala la chakula, ya kwanza tutaweza, ya pili tutapata pesa mfukoni, ya tatu tutabadilisha hali ya hewa katika mazingira yetu.
Asante. Kwanza tutaweza, pili tutapata pesa mfukoni, na tatu Tutabadilisha hali ya hewa katika eneo la Loitoktok. Ni maneno yake Mwalimu Francis, na vile vile tuko naye bwana mwenyekiti hapa Ndumu ambaye anazidi kutufafanulia. Nataka kuja kusikia suluhu yao ya kijamii, manake tunapoangazia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, wenyewe katika sekta hii wanazungumzia zile mikakati inayowekwa na jamii vijijini. Wenyewe wanasema locally led adaptation ambazo zinafanywa. Hizo ndizo ambazo tutakuwa tunaziangalia. Tupate pumziko fupi, tukirudi